Okay, ndugu wapendwa watazamaji wa LJ@Kigoma, nilikuwa napita katika mtandao nikakutana na masuala kwamba matokeo ya kidato cha pili yameshatoka. Of course jamani, matokeo bado hayajatoka na yakitoka tu mtakuja kuyapata katika website za Mabumbe, lakini pia utakuja kuzipata kwenye website za necta. Of course kuna watu wanaleta mambo kwamba matokeo ya kidato cha pili tayari yameshatolewa, lakini of course bado na yakitolewa kila mmoja atakwenda kufahamu kabisa. Ukijaribu kufuatilia hata mwaka jana na miaka mingine mingi, kulikuwa na changamoto kama hii kwamba watu wanaanza kutoa taarifa kama hizo za uongo mapema kabla ya muda wenyewe. Kwa hiyo of course ni kitu ambacho inahitaji kuwa serious na kuwa makini, kwa sababu watu wengine wanatumia njia hii kwa ajili ya kuleta utapeli baina ya watu. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini na hizo linki ambazo utapewa kwamba bonyeza then uangalie matokeo ya kidato cha pili. Of course wanaoruhusiwa kutangaza matokeo ya kama hayo ni watu wachache sana, na pia ni institution kama necta, lakini pia Mabumbe yanatangaza vizuri na sehemu nyingine nyingine utapata taarifa kama hizo. Of course kwa sasa ukiingia kwenye website zao utakutana na matokeo ya kidato cha pili ya miaka ya nyuma, I mean 2023, I mean mwaka jana, lakini pia utakutana 2021, 2020 na mengine, lakini matokeo ya mwaka huu bado hadi baadaye yatakapokuja kutangazwa rasmi na taasisi husika ambazo zinahusika katika kutangaza matokeo kama hayo. Of course jamani, ni kitu ambacho tunahitaji kutumia mitandao yetu vizuri na salama, kwa sababu mitandao hii kwa sasa inatumika katika kutapeli vijana, kutapeli watu. Of course kwa sasa watu ndo wameshaanza kuelewa kuhusiana na masuala ya internet, so wanatumia hizo internet kwa ajili ya kuleta utapeli baina ya watu na hatimaye kusababisha watu kuibiwa taarifa zao za msingi na pia taarifa hizo za kwao kutumika katika kuiba vitu. Kwa hiyo inatakiwa kujihadhari sana na hizo linki ambazo zinatumwa, maybe zikielezea kwamba labda matokeo au vitu vingine vingi ambavyo of course unakuta ni vitu ambavyo haviwezekani, lakini wanavifanya kama vinawezekana. Kwa mfano unapewa SMS ya bando, SMS kwamba bonyeza link hii uweze kujipatia MB za bure. Huo ni uongo na inatakiwa kuwa makini na linki kama hizo, na of course hata usifungue kwa sababu ni uongo tu uliojaa ndani ya ile linki na hakuna kitu chochote cha msingi ambacho utakwenda kukipata kupitia linki ile, tofauti na kuibiwa taarifa zako, kwa sababu utakapokwenda kuifungua ile linki utaambiwa jaza hichi, jaza hichi na hichi na hichi, na ukiwafuatilia ukajaza hizo taarifa, ina maana taarifa zako utakuwa umezigawa kwa wao. Kwa hiyo moja kwa moja wanatumia data zako hizo kwa ajili ya kwenda kufanyia mambo ambayo of course yatakuja kukuletea shida. Okay, ndugu mtazamaji wa LJ@Kigoma, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Comment mara kibao kuweza kujua sehemu iko wapi ya kurekebisha.